Zima hivi huko.
Ungevitupa tu pale, sio mpaka usubiri ni.
Mimi sichukue tu.
Ya hiyo hapo. Ugonjwa utokea upate mpaka leo ni muda gani?
Mpaka leo hivi na sasa hivi sina mwezi wa kama mwezi wa 4 hivi. Mara ile mwaka jana kama sikosei ya mwezi wa kama si wa 3 hivi ndo alipata.
Mwaka jana.
Sasa ndo tukaja tukawa tuko na mwanangu na huyo mwanangu wa kiume nilikuja naye.
Mm.
Nikamwambia hili tatizo mimi linanizungusha akili.
Mm.
Ndo akaniambia mama, usiwe na wasiwasi, subiri tutafute kwenye simu, inawezekana kawa Mwenyezi Mungu akujalia kama kuna dokta sasa katika kutibu.
Mm.
Sasa ndo katika kusearch kwenye simu yake ndo akakuta wewe siku unaelezea kuhusu hii ugonjwa huu.
Mm.
Kafuatilia fuatilia tukawa tuna like, akasema mama tu like hivyo hivyo utapata maelezo mengi. Kwa hiyo tukawa tunafuatilia sana vitu nani vile vipengele vyako tunafuatilia fuatilia.
Mm. Mm.
Akasema mama, huyu hapa ndo mwokozi wako. Dokta huyu na Mwenyezi Mungu akujalia kama ndo mwokozi wako. Sasa hapa ili ujue bei gani? Ndio siku ile kama nakumbuka nilikuja hapa nikawa nataka kuelezea, ukasema 280,000, nikaondoka.
Mm.
Nilipoondoka sasa, sababu sina kazi, nilikuwa sina kazi, yani sina kazi yoyote. Kwa hiyo nikarudi nyumbani, nikamwambia mwanangu, sasa mwanangu ameniambia dokta 280,000. Kapiga mahesabu, mamako sina biashara yoyote, sina kazi yoyote, naitoa wapi? Akasema mama, yote hayo ya Mungu, mwachie Mungu. Unaweza ukapata hiyo hela ukashangaa hata ilikotokea. Kwa hiyo vikaenda vikaenda, nikaja kuna mtu nikamhadisia hali halisi ilivyo. Akaniambia basi subiri wewe unaonaje mimi nikusaidie afu utanirudishia pole pole ukipata sehemu yoyote. Nikamwambia sijui sipati leo wala kesho. Akasema vyovyote. Bado tu utanirudishia tu hela yangu.
Mm. Mm.
Basi ndo akanipa hiyo hela, ndo ile ndo mara ya kwanza ndo nakuja sasa.
Mm.
Ndo nilipokuja huku ndo dada yule akanielewesha. Kaambia basi sawa, ndo nimekuja kulipia, ndo nikaja huku, ndo nikaja ndo vile ndo nilivyokuwa nimekuja mara kwanza nilikuwa nimeanza matibabu vile. Ndo akaniambia uje na nanili na hela za vipimo, ndo nikaja sasa, ndo mara ya kwanza, sasa hivi ndo mara ya pili.
Sasa mimi nitakupa muda wa wiki 3 kwa sababu kipimo kinaonyesha negative. Kwa hiyo nitakupa wiki 3 alafu tuhakiki tena. Tukishamaliza wiki 3 tutakwenda sasa katika kipengele cha kumatizamio. Tutakupa miezi 3. Baada ya miezi 3 tukipata negative basi uendelee na maisha yako.
Inshallah.
Mm.
Kwa hiyo kwa sasa hivi zile dawa sinaweza nikaendelea nazo.
Mm.
Maana sasa hivi zile za vichupa vidogo zile za blue zile zibaki vichupa viwili.
Mm.
Na zile yale nitumie mara moja.
Tumia mara moja sasa hivi. Mm.
Na ile na hiyo vichupa vya uji ndio viko viwili. Ile zile kopo kubwa zile bado moja haijaisha.
Mm. Mm.
Ndio bado baki makopo mawili, bado natumia ile moja. Sasa kwa makopo matatu.
Mm. Mm.
Na ile nyingine ile ambayo ina kama inawashawasha sijui inaitwaje nimesahau.
Mm. Mm.
Ile bado pia bado ipo, bado natumia. Ile nakunywa asubuhi ile nakunywa saa 1.
Mm. Mm.
Bado naendelea, bado ipo. Ile ya uji nayo ndo imeisha leo asubuhi saa 2 ile imeisha.
Mm. Mm.